Sema Mtanzania. Tuna kawaida ya kuzungumza machache katika kipindi chetu. Napenda kukumbusha madhumuni ya kipindi hichi cha Sema Mtanzania ni mambo mawili tu. Kumsikiliza Mtanzania nini anasema, nini ushauri wake, nini ameona katika kazi tunaoifanya. Lakini na mimi hupata fursa kutoa ufafanuzi au kujibu maswali ninayoulizwa ikionekana swali lile linaigusa jamii pana. Kutokana na nature ya kazi zetu au kazi zetu zilivyo, inatulazimu kujibu maswali mengi tunaulizwa na watu mbalimbali, nasi tunayajibu bila hiana, bila jazba aina yote. Kwa hiyo tukiona swali hili linafaa au watu wengi wanajiuliza, ndio naonekana na kutolea ufafanuzi. Baada ya hapo tunaendelea na mambo mengine. Ukienda kwenye YouTube ukiandika Sema Mtanzania utaona maoni ya Watanzania wale wengi wakisema baada ya kusikia au kuona au kutumia dawa ya 4A9. Kwa hiyo madhumuni leo ni maswali mawili tu au matatu niliyoulizwa na daktari wa meno kutoka Makambako. Aliniuliza kipimo kidogo kwa maana ya kipimo kidogo, kwa maana ya kipimo hichi cha HIV ambao kimeandikwa HIV. Na tunashukuru taifa letu la Tanzania limepitisha sheria ya mtu kujipima mwenyewe. Kama Watanzania baadhi walikimbia majibu, sasa unaona jibu lako mwenyewe. Kazi ni kulipokea na kulifanyia kazi, si madhumuni yangu wala si mada yangu. Kama kipimo hichi kimeonyesha negative, kwa maana kuna dawa inayofanya kufanya utambuzi wa dawa wa damu, kama damu hii imeambukizwa, damu hii haikuambukizwa. Swali alioniuliza, kama kipimo hichi kimeona mtu huyu ni negative, kwa nini kipimo kingine cha HIV hiyo hiyo kiseme positive? Swali zuri sana, lakini hili swali si la Msigwa na si kila swali natakiwa kujibu, kwa sababu nimeulizwa mimi, lakini anaopima si Msigwa, ni vyema akaulizwa anaopima. Na mimi naweza nikaongezea swali, kama kipimo hichi kimesema negative, kwa maana dawa iliyokuwa pale haikutambua damu hii ina VVU, kipimo kingine kikatambua damu hii ina VVU, kwa nini kipimo hichi ambacho hakiaminiki, kina utata, bado kinatumika? Hili ni swali na mimi ningependa kuliuliza. Nafikiri maswali mengine tungewaachia au tukawauliza wenyewe, wangeweza kutupa majibu sahihi kuliko majibu nitakayotoa mimi. Mimi na mtazamo wangu na msimamo wangu, na naamini kwa mujibu wa imani yangu kila ugonjwa una dawa. Lakini hata sayansi yenyewe ya kimagharibi, kipimo hichi ambacho ndugu yangu huyu daktari alioniuliza swali hili, kipimo hichi kinaonesha antibody au ishara, kama vile mtu unaendesha gari unataka kukata kona Manzese, unawasha indicator kuashiria unakata kushoto. Kwa mtazamo wangu mimi, tulitakiwa tupime kipimo kimoja tu. Je, damu hii ina maambukizi? Na kama maambukizi yapo, yapo kwa kiwango gani? Baada ya kutumia dawa anayoiona yeye inafaa, baada ya muda apime. Akikuta maambukizi hakuna, basi mtu huyu amepona Na anatakiwa aendelee kufanya kazi zingine na shughuli nyingine katika safari yake ya maisha. Nafikiri tungefanya hivi, tungeondoa mihemko ya kukata tamaa katika safari ya maisha. Tungekuwa na dawa nyingi ambazo tunatumia katika kutatua tatizo linalotukabili kuliko kuhangaika na antibody ambazo hazileti jawabu sahihi katika safari ya maisha au katika safari ya vipimo. Hazileti jawabu sahihi, naomba nieleweke, kwa sababu kwa mujibu wa sayansi ya kimagharibi, mtu akishakuwa positive atabaki kuwa positive, kwa maana ile kumbukumbu haitaondoka kwa mujibu wa sayansi hiyo ambayo mimi TR Msigwa sikubaliani nayo. Lakini kutokukubali kwangu mimi sikushawishi wala sikupingi, kwa sababu demokrasi ni uhuru wa mtu kuamini kile anachokiamini kutokana na tafiti zake au na mawazo yake au na ushauri wake. Ndio maana leo kuna Uislamu, kuna Ukristo, sijui kuna dini gani. Juzi nilikuwa natizama kwenye Facebook, naona watu wanabarikiwa na ng'ombe. Sisi ng'ombe tunamla, lakini wenzetu ng'ombe ni imani kubwa sana na ni baraka kubwa sana ukibarikiwa na ng'ombe. Kwa hiyo imani ni mitazamo, na kikubwa ni kuzungumza, kufikia katika makusudio mema, kwa maana ya kumuelimisha mwenzako na kumueleza mwenzako, mfikie sehemu mnakubaliana. Kwa hiyo mimi sikubaliani na mtazamo huo. Kwa maana hiyo sikushawishi wala sikupingi, ni mtazamo wako na ndio uhuru na ndio sifa ya Mungu. Sisi wote hatuwezi kuwa tunafikiri pamoja, hapana. Kuna watu watafikiri hivi, kuna watu watafikiri hivi, ndio sifa ya ubinadamu. Hili ni jambo muhimu sana kuzingatia. Kwa hiyo jibu la kwa nini kipimo hichi kinakataa damu hii sio haijapata maambukizi, kipimo kingine cha ugonjwa huo kinasema ina maambukizi. Nafikiri wenye mamlaka husika au waliotengeneza vipimo hivyo wangepelekewa malalamiko haya, wangefikiria kitu gani cha kufanya ili likawa na jawabu. Kwa hiyo kujipima wenyewe kwa mujibu wa sheria iliyopita ni jambo zuri, unaweza ukajua, lakini kitu cha msingi zaidi ni kumwambia mwenzako, kama mimi afya yangu si nzuri kwa mujibu wa vipimo nilivyopima, au mimi afya yangu ni nzuri. Kwa hiyo kama afya yako ni nzuri, utamkinga mwenzako na utotaka mwenzako aambukizwe au kuambukiza. Hili ni swali ambalo moja nimependa kulitolea ufafanuzi. Swali la pili, nimeambiwa TR Msigwa umetakiwa kuwakilisha maelezo yako katika taasisi ya NEMRI ambayo inafanya tafiti au ndio ni mamlaka ya kufanya tafiti, na dawa hizo ambazo zinafanyiwa tafiti au amri inayotoka NEMRI ndio inaifanya serikali kupitisha dawa hiyo na kadhalika. Ni kweli wala si uongo. Mimi TR Msigwa niliandika barua nikiwa nafahamu kabisa kuna chombo kinaitwa NEMRI na chombo hichi kazi yake ni kutafiti, na tafiti za NEMRI ni tafiti zinazoendana na utaratibu wa kimagharibi. Utaratibu wa kimagharibi si utaratibu wetu sisi wa Afrika, na utaratibu wa wenzetu wazungu, na dawa zinazopatikana pale katika tafiti zao. Kwanza tafiti ni neno kutafuta. Utaratibu wa utafutaji wa dawa au uandalizi wa dawa wa kimagharibi ni tofauti na utafiti wa Kiafrika au wa kiasili, ni vitu viwili tofauti. Wazungu wanapotafuta dawa anaweza akachukua damu ya mgonjwa akachanganya na dawa ile akaweka, akaangalia, baada ya muda akapima, akaona jibu liko vipi. Hiyo awamu ya kwanza. Lakini awamu ya pili anaweza akatumia kuwapa panya, kuwapa nyani, kuwapa wanyama, na huku akifuatilia maendeleo yake. Baadaye akiona mnyama yule kapona tatizo lile, basi ile dawa anaweza akaipa transfer akaipeleka kwa mwanadamu. Wengine wanawapa paka panya, wanapasua kichwa panya kuona kuna madhara gani panya yule. Hizi ni tafiti za kimagharibi na zina utaratibu wake.
Zina utaratibu wake. Lakini nchi nyingi za Afrika kuna chombo maalum kinachoangalia dawa za zitokanazo na miti zinazotumika kwa taratibu za tafiti za kiasili ambao inaitwa tiba asili. Tiba asili ni taaluma nyingine na tiba ya tafiti hii ni taaluma nyingine. Lakini Mtanzania anayetumia dawa ya tiba asili ni Mtanzania yule yule. Anaweza akawa yuko hospitali akatumia dawa ya 4A9 au akatumia dawa ya mtu mwingine yoyote, lakini ni asili. Nafikiri ni tatizo la kimfumo, tatizo la kimfumo au tatizo la kisera au tatizo la njia. Huwezi kumlaumu mtu kaambiwa bwana, wewe utafanya kazi kwenye kampuni fulani na sera ya kampuni ile au taratibu za kampuni ile ni 1 2 3. Amewekewa mwongozo, hawezi kwenda kinyume na mwongozo aliowekewa. Kwa hiyo tulichokifanya sisi ni kujaribu kuishawishi serikali ifikirie namna gani Mtanzania aliyokuwa ndani ya utaratibu mwingine na nje ya utaratibu mwingine aweze kutumia dawa anoamini inaweza ikamsaidia. Kwa sababu kuna watu wengi walikuwa hospitali wameshindikana kupona hospitali, wametumia dawa ambazo haziko katika ule mkondo wa hospitali, ameweza kupata mafanikio. Lengo la hospitali au lengo la tafiti ni kutafuta ufumbuzi wa matatizo ya kiafya katika mwili wa mwanadamu. Kama tumepata ufumbuzi wa tatizo la afya kupitia dawa ambayo haina chemical, haina taratibu hizi ambazo tunaziita ni tafiti za kisayansi, kwa nini asipewi mtu yule na akapata mafanikio? Kwa hiyo madhumuni ya barua ile tulioandika, tulikuwa tunaanza safari upya ya kuishawishi na kuionesha serikali kuna uwezekano wa mtu kutumia dawa hii akapata mafanikio makubwa kuliko kukazania tu dawa ambazo tunaziita ni za kisayansi, mafanikio yake ni madogo, lakini vile vile zina afekti kubwa katika mwili wa mwanadamu kutokana na vile vinavyofanya iwe dawa. So dawa zote zinatokana na miti. Zinatokana na miti, lakini kuna vitu vinaowekwa mle ambao baadaye vinaweza vikawa na madhara makubwa katika mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo tulikuwa tunajua hilo. Na mimi binafsi na washukuru wote tuliofanya nao kazi hii. Imefungua milango, lakini vile vile tumepata vitu viwili muhimu. Kitu cha kwanza, wizara imekiri kuwa dawa yetu wameisajili. Hili ni kitu muhimu sana katika upande wote ule wa kijamii. Lakini kitu kingine, wamepongeza jitihada zetu. Tafsiri yake wanazidi kuhamasisha muendelee kufanya tafiti au kupanua wigo wa kazi mnaoifanya kwa kuleta tija ndani ya Tanzania. Hivi ni vitu viwili muhimu ambavyo mimi vimenipa faraja kubwa sana. Faraja kubwa sana kwa sababu ushahidi au ushuhuda tulioupeleka umeleta tija. Umeleta tija katika kile ambacho tunachofanya. Kwa hiyo sisi nafikiria Alhamis, Mungu akipenda, leo tuna Jumanne, lakini Alhamis nimekusudia kuijibu hiyo barua. Nafikiri wakati wote siku za kazi baada ya sikukuu hizi tutaipeleka barua hiyo, alafu tutaendelea kuwasiliana nao kuona nini cha kufanya, lakini tukiendelea kujipanga namna gani dawa yetu inaweza ikafika mbali zaidi. Mbali kwa maana kuwafikia Watanzania waliokuwa sehemu nyingi, na mji unapanuka. Ukitizama Morogoro tulioikuta kipindi kile cha miaka 5 iliyopita, ni Morogoro hii ni vitu viwili tofauti sana. Kwa tunajitahidi kuhakikisha tunashirikiana na vijana wenzetu ili waweze kufanya kazi ya kuieneza 4A9, kuitangaza 4A9 katika kila kijiji. Na sasa hivi tutakuwa na utaratibu, kijiji kimoja tunakaa zaidi ya siku 14, kwa maana eneo lote lile tujaribu kulifikia na watu wawe na taarifa ili waweze kutumia. Hii ndio njia ambayo tunaanza nayo sasa, na naamini kwa uwezo wa Mungu anaweza akatusaidia, kwa uwezo wa Mungu atusaidie ili tuweze kufikia katika dhamira ambayo tunaikusudia. Na nimekuwa nikizungumza mipango yangu hadharani. Madhara ya kuzungumza mipango yangu hadharani, maadui wanaweza wakatumia nafasi hiyo kutukwamisha Lakini mimi huwa naamini kabisa kama ukimweka Mungu mbele na ukamtegemea Mungu, abadan Mungu hakutupi mkono, kwa maana Mungu hakuachi. Ndio maana tunakwenda kidogo kidogo sana, lakini alhamdulillah tunakwenda vizuri, tunafika katika yale tunayokusudia. Kwa hiyo swala la hili la barua kwetu sisi ni mafanikio makubwa. Kwetu ni mafanikio makubwa, na nikushukuru tu kwa kuniuliza swali hilo, lakini narudia tena, kwetu ni mafanikio makubwa sana. Swali la mwisho ambalo niliulizwa au nilipenda kulijibu, kwa nini TR Msigwa katika swala la kupoteza kumbukumbu unajaribu kubadilisha utaratibu wa dawa, leo dawa hii, kesho dawa hii, kesho kutwa dawa hii? Kwanza, tafiti huwa haina mwisho, na ukisema umefunga tafiti, tafsiri yake umechoka au umeacha kuendelea na kile ulichokuwa unakiendelea ukifanya. Nilisema na nirudie tena kusema sasa tafiti inatosha, nikiwa na maana kwa sababu 4A9 imekubalika katika maradhi mengine, tutumie nguvu kubwa kuieneza 4A9 katika jamii, ituwezeshe kipato cha kununua vipimo. Kuna vitu vingi ambavyo tunatakiwa. Kwa mfano lazima tujue damu, mtu ana damu kiasi gani, na huwezi kujua bila vipimo. Ana lita ngapi na kila lita ina virusi kiasi gani. Hii huwezi kujua kwa kupiga ramli, lazima uwe na vipimo na uwe na majibu mazuri. Lazima ueleze kwa mwezi mmoja au kwa wiki moja, lita moja ya damu iliyokuwa ndani ya mwili wa mwanadamu virusi vimeondoka kwa asilimia ngapi au kwa kiasi gani. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinaweza vikatupa heshima kubwa duniani, tunashindwa kuvifanya kwa sababu ya mtaji kuwa mdogo au kipato sio rafiki, hata kwa wale ambao tunamwambia pima, lakini uwezo wake ni mdogo, hawezi kupima kutokana na kipato chake ni kidogo, kwa sababu kuna watu wengine hata nauli ya kuja kuchukua dawa hana na ni mgonjwa. Inalazimika kuweza kumsaidia. Kwa mfano, kuna watu tunawasaidia dawa, tunawasaidia mpaka vipimo kwa gharama zetu wenyewe. Kwa hiyo tukiwa na kiwango kizuri cha pesa, tunaweza kuwa tunatoa ripoti nzuri ambayo itafanya dawa yetu iendelee kuwa na sifa kubwa duniani kutokana na uendelezo, yani muendelezo mzuri katika swala la kujaribu kutafuta ufumbuzi. Na hatuwezi kukoma kufanya hivyo kwa sababu kuna mtu unampa dawa hiyo hiyo anapona na kuna mtu unampa dawa hiyo hiyo haponi. Sasa kama una akili timamu na unataka kujiuliza, lazima ujiulize kwa nini huyu hakupona? Kwa nini hakufanikiwa? Hebu nijaribu kutumia njia nyingine. Hii ndio akili yenye kukua. Lakini ukisema fulani hakupona au nimeshindwa basi ukae, haiwezekani. Tuko duniani tunapita, na moja ya safari ya maisha ni pale unapozaliwa, mwisho wa safari ya maisha ni pale utapoondoka duniani. Haya unakutana nayo hapa katikati ndio maisha. Kwa hiyo changamoto ya kutofikia katika malengo unayotaka kwa muda unaotaka, ni lazima uwe na jawabu sahihi katika kile unachokifanya. Usikate tamaa. Ukikata tamaa utashindwa kufanikiwa. Nilikuwa naongea na kijana mmoja Mbeya ambaye anasomea masuala ya uhasibu. Nikamwambia tatizo la Tanzania, na limekuwa tatizo kubwa sana, tunawekeza pesa nyingi kwenye elimu ambayo haina tija kwenye jamii yetu. Unamaliza vizuri shahada yako inakupendeza, lakini haina faida kwa sababu hakuna kazi ambayo unakwenda kufanya kutokana na kile ulichokisomea. Na hii yote ni ukifikiria hivyo hauwezi kufanikiwa. Lazima utafute mbinu au njia mbadala ya kuweza kufika katika lengo unalotaka kukusudia. Kwa hiyo hatuwezi kusema tunakoma tafiti, hapana. 4A9 imetuonyesha mambo mengi sana. 4A9 msingi wake ni kuongeza kinga. Lakini mtu alikuwa anasumbuliwa na nyonga, lakini mtu katumia amepata mafanikio.
Lazima tujiulize nyonga ni nini, inasababishwa na nini, na mpaka mtu kuwa na tatizo la nyonga ni nini, na tunawezaje kulitatua tatizo hilo. Kwa hiyo kama 4A9 imeweza kutatua tatizo hilo, tafsiri yake kwenye 4A9 kuna kitu ambacho kinaweza kikatatua tatizo fulani katika safari ya maisha. Kwa hatuwezi kuacha vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo 4A9 ni kama taa katika safari yetu ya maisha na inatupa ushindi mkubwa sana. Ndio maana tupo na tutaendelea kuwepo kwa uwezo wa Mungu kutokana na mafanikio makubwa tunayopata baada ya watu kutumia 4A9. Kwa hiyo wajibu wetu ni kuendeleza tafiti kwa taratibu mno. Kwa mfano tunatoa dawa na nafikiria vile vile kesho kuona au kesho kutwa kuona baada ya sikukuu hizi Ijumaa, angalau kuongeza watu wengine 20 mpaka 30 wanaweza kuchangia hata kwa kiasi kidogo, tukawapa dawa ili tuone majibu yanatokea vipi, kwa kiwango gani, tuweze kuona tumefanikiwa kwa kiwango gani, ili tuweze kuendelea kujifunza katika safari ya maisha. Kila siku tunajaribu kujifunza njia mpya ambayo inaweza ikatuletea mafanikio mazuri zaidi na tuweze kufikia katika lengo tunalokusudia. Kwa hiyo leo maswali yangu ni upenda kuyajibu leo au kutoa ufafanuzi. Maswali yalikuwa mawili na ufafanuzi na huo niliotoa, lakini msingi wake ni lazima tuendelee kupanua wigo wa kufikiri na tuendelee kutumia kile tulichokipata kituwezeshe kufikia pale tunapokusudia ili tuweze kwenda. Ndio maana tunashirikisha watu tofauti, tunakusudia hadi mwezi wa pili mwakani, kama Mungu atatufikisha, tayari tuwe tumeanza angalau na njia tatu zinaweza kusambaza 4A9. Na nafurahi zaidi kama Mungu atajalia, Januari au mwisho wa Januari tuitangaze kampuni ambayo itakuwa inasimamia dawa ya 4A9 na kusimamia tafiti na hali zingine, ili mtu afanye kazi kwa mafanikio na afanye kazi kwa ni kazi bora na ni kazi nzuri kwa faida yake na kwa faida ya Waafrika wenzake ambao wako ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo tunaendelea kupokea maoni, tunaendelea kupokea challenge ya aina yoyote ile na maswali ya aina yoyote yale tunaweza kuyajibu. Pale tutakaposhindwa kuyajibu au tunajibu lakini haturidhiki, hatukuridhishi wewe uliouliza, milango iko wazi. Unaweza ukauliza au ukaeleza sehemu fulani nina maswali napo, sehemu fulani na maswali napo, tukaendelea kutafuta ufumbuzi au tukawashirikisha watu wengine, kwa sababu kuna kila mjuzi kuna mjuzi mwingine zaidi. Kwa hili ni swala muhimu ambalo sisi tunalikusudia na tunaendelea nalo. Ni washukuru sana kwa kunisikiliza, lakini nimalize kusema nukta moja. Sasa hivi tutakuwa hatutumi message sana kwa njia za WhatsApp. Huenda kuna wengine hawaridhishwi na sisi kuwapelekea taarifa, huenda kwa sababu ya bando na kadhalika, lakini tumeona ni bora tupeleke YouTube moja kwa moja. Atakaye kwenda kutafuta habari hizo YouTube anaweza akazipata, na YouTube inasaidia sana kusambaza taarifa kwa haraka zaidi kuliko mtu anaweza akaiona mwenyewe na asipeleke. Lakini YouTube, wanaoingia YouTube ni wengi sana kutafuta ufumbuzi wa vitu vingi sana. Kwa hiyo anaweza akakutana na ujumbe huo akauona mwenyewe. Kwa hiyo ukiona TR Msigwa hatumi, sio kama ameacha kazi hiyo, tumejaribu kubadilisha mfumo. Mfumo wetu wa mwaka huu ambao tunakwenda nao, tutakuwa tunapeleka tu maoni yetu, ushauri wetu kwenye YouTube peke yake, na Mungu akitujalia, tukimaliza swala hilo la kampuni, tutakwenda kwenye swala lingine ambalo tunaliona litakuwa zuri na litakuwa linaleta tija, na hasa dhamira yetu, na tunaomba Mungu atusaidie tuweze kupitia vyombo vya habari tuweze kufika kila kona ya Tanzania na kona ya dunia, ili watu waweze kutupata na waweze kutuelewa na waweze kufanikiwa kwa sisi kufikisha kile tunachokijua kwao na wao kufikisha kile wanachokijua kwetu. Haiwezekani na haipo upendwe na wote, haiwezekani. Na haiwezekani ukataliwe na wote, haiwezekani. Kuna watakaye kupenda na kuna watakaye kuchukia. Kila mtu ana sababu zake, lakini kitu cha msingi ni kusimama katika njia unaoiamini Na kutafuta ufumbuzi wa changamoto unazokutana nazo, kumtanguliza Mungu mbele, kwa hakika Mungu atakuongoza na utafika siku unazungumzia changamoto kama historia na kuwashauri wanaokuja ili wawe na msimamo katika mapambano ya maisha. Maisha usiyachukulie kama vile leo unauza mahindi, kesho unauza mchele, kesho kutwa unauza sijui dagaa, mtondogoo, hapana. Lazima utulie katika njia moja, ujue changamoto zinazotokana na kutokufikisha katika lengo unalokusudia na unaweza ukakabiliana nazo vipi na hatimaye ufikie katika lengo ambalo wewe unakusudia. Lakini sisi kamwe hatutohangaika. Tutaweza kupanua mbinu za uzalishaji na miradi mingine, lakini msingi wetu, barabara yetu ni 4A9. Kwa hiyo TR Msigwa hatotetereka hata akija nani. Tutabaki na msimamo wetu ule ule kutokana na ushahidi wa kile tunachokiona katika ufumbuzi wa matatizo ya afya katika safari ya maisha. Kuna wale tutakwenda nao mpaka mwisho, kuna wale wataoshukia njiani, kuna wale watapanda treni nyingine. Ndiyo maisha yalivyo. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa kunisikiliza, na tutaendelea kubadilishana mawazo na tuendelee kuombeana ili tuweze kufikia katika dhamira tunayokusudia. Mungu ibariki Afrika, Mungu mbariki TR Msigwa.